Every plant of the enemy that has been planted in this body will be uprooted now. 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 Jesus said, every plant that my Father has not planted will be uprooted. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, this plant is being uprooted right now. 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 In the name of Jesus. Demons, pack and go. Thank you, Holy Spirit, for this great deliverance. In Jesus' name, I thank you. Amen. Just open your eyes. Open your eyes. You are free. Hallelujah. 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 Father, thank you for this freedom. I pray, Lord, that this freedom will remain. And even when the evil spirits and demons come around, this body will see fire, because you are the consuming fire. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Jina lako unaitwa nani?
What is your name?
Jina langu naitwa Clotrida.
Shida yako ilikuwa nini?
What was your problem, Katrina?
Niko na watoto 4, nilikuwa nashindwa hata kukaa, nikikaa mara niko naanguka.
I've got 4 children, so I could not sit down.
Nilikuwa nasema Mungu wangu, mie nitafanya nini na hao watoto?
And I was saying myself, what I can.
Sina hata wa kunisaidia. Ninahitaji wewe ukae na mimi katika maisha yangu.
I did not have anyone to help me. I said, Lord, I need you.
Lakini kuanzia leo nimeshangaa sana kabisa.
I was so surprised from today.
Leo hii naweza nikainama hivi.
Oh, Bishop, I can now bend my back. I can do everything. I can turn, I can go down, lift.
Anasema huna maumivu, yameondoka.
Ameondoka kabisa.
All the pain have gone.
Leo kabisa watoto wangu watafurahi.
My children, they'll be happy today.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameshinda.
Amen.
Alishinda mauti na leo ameshinda.
Amen.
Jesus have overcome death, and today
Baba, kweli nilikuwa nateseka. Nilivunjika mguu
I had a broken legs.
na macho, matatizo ya macho yote wakaniopere, lakini
I had problem with my eyes and I had an operation on the both eyes.
nilikuwa nakula na ninalala na ninapata hela, lakini hazina amani kwa roho yangu.
I was eating and getting money, but I did not have peace in my heart.
Hii mguu waliniopere.
My left leg was being operated.
Lakini umu mligoti
But here on my
Hapa kwenye goti.
shika
knee, wow.
mulikuwa kitu chenye kilikuwa kinavimba. Sina mwayo wa kuikala chini nisonge, au sina mwayo wa kwenda ku toilet ni nyambe.
Oh God.
Hapana. Bwana asifiwe.
Mama said she could not have the power to go down to sit.
Sasa umepona?
Napona kwa jina la Yesu.
Oh! Pinda, pinda, mugongo. Na Yesu, na Yesu, elengi. Shuka,
Amen. Please come. You are already free.
Amen.
The Lord is so faithful.
Mungu ni mwaminifu kweli.
Just shout hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen.
Again, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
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 Jesus is so wonderful.
Jesus is so wonderful.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
The problem has persisted for how many years?
Kwa miaka ngapi?
Since I was a very young baby.
Since you were a baby.
Yeah.
Mtoto mdogo.
From birth, yeah.
From birth.
Yeah.
And now you, what's your age now?
I'm 21.
21.
21.
Father, thank you for this great miracle.
Baba, asante kwa muujiza huu.
I pray that this miracle will abide in Jesus' name.
Naomba kama huu muujiza ubaki katika jina la Yesu Kristo.
And no devil will take away this miracle.
Na hakuna shetani ambaye atachukua muujiza huu.
Let this be a walking miracle
Acha huyu akuwe muujiza ambao unatenda miujiza popote atakapoenda.
wherever he goes. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
Amen.
Amen. Zaburi ya 51:5
The book of Psalm 50, 51,
mstari wa 5.
verse 5.
Toka tumboni mwa mama yangu nimechukuliwa mimba nikiwa hatiani.
From the womb of my mother, I was being conceived with sin.
Wanadamu wanafanya dhambi,
Human being, the sin.
lakini Yesu alikuwa wa kwanza na wa mwisho kuzaliwa bila dhambi na kuishi bila dhambi.
Jesus was the one that was born and lives without sin, and he died and rose from there without sin.
Wa kwanza na wa mwisho.
The first and the last.
Na yeye tukimwamini,
And if we believe to him,
sio tu anaweza kututendea mambo makubwa ya ajabu katika miili yetu,
not only can perform physical things that we can see in our bodies,
anaweza kutupa uwezo wa kushinda dhambi kama yeye alivyoshinda.
but he is also able to fill us with power that we may overcome sin.
Kama yeye alivyoshinda.
As himself, he has overcome.
Dhambi zinamkaribisha shetani kutenda kazi.
Sin approached the devil to do the work in our lives.
Kama tunataka kupona tu na kupata miujiza,
If we want to receive miracles,
lakini hatutaki kuacha dhambi,
but we don't want to leave sin,
tunaweza tukapokea kutoka kwa Mungu kwa sehemu ndogo sana.
we can receive from God for a little portion only.
Tunamwijia vile vile tulivyo.
We came just the way we are before him.
Unakuja kwake hivyo hivyo kama mlevi,
Yes, you came before him as an alcoholic.
hivyo hivyo kama mvuta sigara,
Just the way you came as a smoker.
unakuja hivyo hivyo kama mwasherati.
As the way you came as a fornicator.
Unakuja kwa Yesu na kumwambia, naamini wewe ni wa kwanza na wa mwisho,
You came to Jesus. And you tell him, I know, Lord, you are the first and the last.
unaweza kunibadilisha.
And I know, Lord, you can change me.
Naomba unibadilishe sasa.
And I pray, Lord, that you may change me.
Atakubadilisha.
And he's going to change you.
Atabadilisha maisha yako.
He's going to change your life.
Sasa nauliza,
I want to ask you now,
kama unaishi maisha ya dhambi,
if you are living the life of sin,
maana yake moyo wako ni mchafu.
that means your heart is still dirty.
Kama wewe ni mwasherati, maana yake moyo wako ni mchafu.
If you are still a fornicator, that means your heart is still dirty.
Kama unavuta sigara au kunywa pombe, moyo wako ni mchafu.
If you are smoking and you are still an alcoholic, that means your heart is dirty.
Kama wewe ni mtenda dhambi, moyo wako ni mchafu.
If you are a sinner, that means your heart is still dirty.
Unatakiwa sasa kuanza kumwambia Yesu asafishe moyo wako.
I want you right now to start telling Jesus to clean your heart.
Hatua ya kwanza ni weka wewe unayetaka uchafu wa moyo wako usafishwe,
Who you want that the dirty of your heart to be cleaned,
weka mikono yako miwili juu.
lift up your hands.
Wewe unayetaka moyo wako usafishwe,
Who you want your heart to be clean,
dhambi zako zisafishwe,
your sin to be cleaned up.
uwe mtoto wa Mungu kuanzia leo.
For today you become a child of God.
Weka mikono yako miwili juu kabisa.
Lift up your two hands higher.
Unajua huna uwezo wa kushinda dhambi.
You know that yourself, I don't have the power to overcome sin.
Weka mikono yako miwili juu
Lift up your two hands higher.
kama alama ya kuhitaji msaada kwa Yesu.
That is the sign that you need an assistant, a rescue from Jesus.
Weka mikono yako miwili juu sana,
Lift up your two hands more higher.
shetani aione
Let show the devil to see
na malaika mbinguni waione pia.
and the angels in heaven to see it.
Fuatisha sala hii pamoja nami.
And follow this prayer after me.
Sema hivi: Mungu wangu,
Say this. My God,
hakika mimi ni mwenye dhambi,
I know that I'm a sinner.
moyo wangu ni mchafu.
My heart is so dirty.
Bwana Yesu, ninakukaribisha
Lord Jesus, I welcome you
usafishe moyo wangu kuanzia leo.
to clean my heart from today.
Natubu dhambi zangu zote
I confess all my sin.
kwa kumaanisha kuziacha kuanzia leo.
To be convincible that I leave it from today.
Bwana Yesu, ufanye moyo wangu kuwa safi
Lord Jesus, do my heart to become clean
na ingia ndani, ufanye makao ndani ya moyo wangu.
and enter in me and dwell.
Na kuanzia leo
From today,
uniongoze kutenda mapenzi yako tu.
lead me to fulfill only your will.
Nifanye kuwa mtoto wako
Make me to become your child from today.
kuanzia leo, katika jina la Yesu.
In Jesus' name,
Amen.
amen.
Sasa wewe uliyefuatisha sala hii, weka tena mikono yako juu
Those that follow me after this prayer, I want you again to lift your two hands higher
wakati ninaomba.
as I'm praying.
Bwana akusamehe dhambi zako zote,
May the Lord forgive all your sin.
ausafishe moyo wako na kuufanya kabisa kuwa moyo safi.
Let the Lord cleanse your heart and make it to be a clean heart.
Aingie ndani ya moyo wako na kukuongoza katika maisha yako
Let him enter into your heart and to lead all your life,
na kukufanya utende mapenzi yake tu.
so that he may make you to do his will.
Kuanzia sasa uwe kweli ni mtoto wake,
From today, you are so his child.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.